Nisaidie bibi, nilimuona mzimu. Naogopa sana bibi, nisaidie. Nilimuona mzimu. Sijali, nisaidie.
Habari na karibu katika Book Story. Je, umewahi kujiuliza ni nani adui wa kweli katika maisha yako? Wakati mwingine adui hachezi mbali, anakaa meza moja na wewe. Mzimu wa Baba umerudi. Leo tunawaletea mkasa wa kusisimua na wa kweli. Mzimu wa Baba umerudi. Ni hadithi ya kijana Yusuf aliyepofushwa na unga wa kishirikina na kujikuta akimtupa baba yake mzazi ndani ya shimo la kaburi, huku akiamini anatafuta utajiri, kumbe alikuwa anatimiza kafara ya babu yake mpendwa. Lakini siri ilikuja kufichuka pale mzimu wa baba ulipoanza kutembea mchana kweupe sokoni. Je, Yusuf alipona? Na nini hatma ya yule mzee mchawi? Hapa Book Story hatuhadithi tu, tunakufundisha kupitia mikasa ya kweli ili ufungue macho yako. Fuatilia mkasa huu mpaka mwisho, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya subscribe na uwashe kengele ya taarifa. Elimu ya maisha hapa ni bure kabisa. Karibuni Book Story, tujifunze pamoja. Katika kijiji kimoja chenye furaha na amani, alionekana mzee mmoja mwenye ndevu nyeupe. Alikuwa akiishi na kijana wake mrefu ambaye alikuwa baba yake Yusuf na mjukuu wake Yusuf. Siku moja, yule mzee mmoja alipokuwa shambani analima, alitembelewa na mjukuu wake. Akamwambia Yusuf, nataka unitafutie embe nikule. Yusuf akajibu, sawa babu, hakuna shida. Yusuf alikwenda kutafuta embe, lakini siku hiyo mashetani alimtupa chini. Majirani wakamuita baba yake Yusuf na babu yake. Walipofika walimkuta Yusuf ameanguka. Baba yake alilia sana, lakini babu yake akasema, mbona sehemu nilimtumia aje, amekuja hapa. Ghafla Yusuf alishtuka na kupiga kelele. Baba yake akamuuliza, vipi kijana wangu? Yusuf akamwambia baba yake na babu yake kwamba alimuona mzimu ukimkimbiza. Baadhi ya majirani walicheka, wengine walikubali na wengine hawakuamini. Ndipo baba yake akamuuliza Yusuf, unaanza kuvuta bangi za mchana kijana wangu? Lakini babu yake akasema, ndiyo, utakuta kitu chenye Yusuf anasema ni sahihi. Ila baba yake alimwambia Yusuf, twende nyumbani. Ilipofika mida ya usiku, wakiwa wanakula chakula wao watatu, Yusuf, baba yake na babu yake, yule mzee babu yake alivunja ukimya na kumuuliza Yusuf, unasema uliona mzimu? Yusuf akasema ndiyo. Babu yake akamwambia Yusuf, wewe ni mtu wa tano katika kijiji hiki unayesema umeona mzimu. Baba yake Yusuf alimuuliza tena Yusuf, mwanangu, hivi kweli hizo bangi zinakufanya umwaminishe babu yako kwamba unavuta bangi? Maana hao watu watano waliokufa walikufa wanavuta bangi, walikuwa wakisema waliona mzimu. Baba yake Yusuf alikuwa akimkemea sana. Siku hiyo walipomaliza kula na kwenda kulala, baba yake Yusuf aliota ndoto akimzika kijana wake Yusuf. Baba yake Yusuf aliamka na kupiga kelele. Asubuhi aliwaeleza mtoto wake Yusuf na baba yake babu yake Yusuf kwamba aliona mzimu. Yusuf alimcheka sana baba yake, baba, hivi na wewe unakuwa unavuta bangi za kitandani? Babu yake akasema, yani hizo ndoto ni hatari sana, omba Mungu sana wanangu. Siku zimekwenda, maisha yao yalikuwa ya kwenda kulima na kuuza samaki. Siku moja Yusuf alikuwa na babu yake. Babu yake akamwambia, mjukuu wangu, nataka nikwambie kitu. Upo tayari uwe na misukule inayokuletea pesa ili uwe tajiri? Yusuf akamuuliza babu, mbona nasikia misukule ni ya wachawi? Ina maana babu wewe ni mchawi? Yule babu alimpulizia mjukuu wake unga mweupe fulani. Yusuf akajikuta amekubali bila ridhaa yake. Yule mzee babu yake alimwambia Yusuf, chukua hilo tunda, chomoka ndani ya damu, kisha sema jina la baba yako mara tatu. Yusuf alifanya kama babu yake alivyomwambia, maana babu yake alimtupia unga. Sasa Yusuf hakuwa anajitambua. Alipotaja lile jina mara tatu, akili zake zilirudi. Akajikuta yupo katika msitu mwingine, akitembea anajiuliza amefika aje. Akaona mzimu mrefu wenye sanda usoni na sauti ya baba yake. Ameshtuka, kumbe alikuwa anaota. Aliposhtuka kutoka usingizini, kichwa kilikuwa kinamuuma. Ndipo babu yake akamwambia, pole sana mjukuu wangu na ndoto zako. Yusuf akasema asante. Ila Yusuf alikuwa na mashaka na kujiuliza, babu yangu alijua aje kwamba nimeota? Huyu babu yangu asiwe ni mchawi. Yusuf alitoka na kwenda kisimani. Baba yake mzazi akamwambia Yusuf, kijana wangu, natoka na kwenda safarini, utabaki na baba yangu ambaye ni babu yako. Yusuf alimwambia baba yake, uende salama, na yeye akaenda kuchota maji kwenye kisima. Aliporudi alimkuta baba yake alishakwenda. Ndipo sasa babu yake akamwambia, mjukuu wangu Yusuf, umeona pesa zako? Yusuf akasema, pesa zangu zatoka wapi? Yule babu yake akacheka na kumwambia mjukuu wake Yusuf, unasahau kwamba wewe ndo umezitumia. Yusuf hakutaka kujua nini kinaendelea, kwa sababu alikuwa na hamu ya pesa ili afurahishe mpenzi wake. Alichukua pesa. Alipozichukua, alisikia mwili ukisisimka.
Alitoka na kwenda kumchukua mpenzi wake Mwanaidi na kumwambia, twende nikununulie chochote unapenda. Mwanaidi alifurahi na kumkumbatia baba yake. Yule baba yake Mwanaidi akawambia, Yusuf, hizo pesa zako mbona zinafanana na pesa za mchawi? Hapana binti yangu, hutoki hapo. Hizo ni pesa za kafara imetumika. Yusuf alishangaa na kujiuliza, hivi huyu baba yake Mwanaidi, mpenzi wangu, hivi hapendi nipendane na binti yake? Aliondoka peke yake, Mwanaidi akiwa analia na kumwambia baba yake, sio vizuri. Siku zimekwenda, Yusuf akiwa na mabadiliko na pesa zake. Kipindi zilipoisha, amerudi kwa babu yake na kumwambia, nataka pesa zingine. Yule babu akacheka na kumwambia, mjukuu wangu, sio kila kitu ni cha bure. Je, upo tayari kumfanya baba yako msukule awe anakupa milioni kisasa? Yusuf alishangaa sana na kumwambia babu, mambo gani hayo? Nimtoe baba yangu kafara, mtoto wako? Babu, kuwa na huruma. Yule babu yake alitabasamu na kumwambia Yusuf, fikiria, utanambia. Siku zimesogea, umaskini wa Yusuf ukarudi zaidi ya mwanzo. Yusuf alikubali. Babu yake alifurahi na kumwambia Yusuf, usijali, leo leo usiku mkumbuke kwamba baba yake mzazi na Yusuf alikuwa safarini siku hiyo. Ndiyo imekuwa siku yake na yeye kurudi nyumbani siku hiyo. Babu yake na Yusuf alimwambia Yusuf, huu mwili ni baba yako, utaizika leo wewe usiku, uende kuizika peke yako, pasikuwe mtu mwingine atakayekuona. Yusuf akasema sawa. Usiku alifanya kama alivyomwambia na kumtupa baba yake kwenye shimo la kaburi. Aliporudi nyumbani na kumwambia babu yake amefanya kila kitu. Yule babu yake akasema sawa, tusubiri matukio tuone. Siku hiyo baba yake amerudi usiku. Yusuf akamsalimia baba yake na yule babu akamsalimia kijana wake. Baba yake Yusuf usiku amekuwa akipiga kelele na mpaka kufariki. Asubuhi walikwenda kumzika, ila imekuwa na mgomba wa ndizi, ila Yusuf alikuwa anajua ukweli. Mambo yake yamenyooka, kila mtu alikuwa akimsifia Yusuf. Siku moja Yusuf na babu yake wapo sokoni, waliona mzimu ukilia. Majirani wakaogopa sana. Yule mzimu ulikuwa ukisema, mwanangu umeniua ili upate pesa, sasa hapo ulipo pesa ziko wapi? Yusuf na babu yake wamekimbia na majirani. Yusuf kila siku yule mzimu ulikuwa ukimtokea kila mara. Akasema, acha niende kwa mganga mtaalamu anisaidie. Yusuf alisahau kwamba Mungu yupo. Yeye alikwenda kwa mganga. Alipokuwa njiani, alifika katikati ya msitu wa shamba la mihindi. Alimuona mzimu wa baba yake mrefu, alimtokea na kumwambia, mwanangu, tubu dhambi zako. Yusuf alikimbia. Alipofika kwa yule mganga, alikuwa akitoa pumzi nyingi. Yule mganga mwanamke akamwambia Yusuf, tuliza moyo, niambie nikusaidie nini? Yusuf akamwelezea kila kitu. Yule mganga mwanamke akacheka kicheko cha ajabu mpaka Yusuf akishangaa. Akamwambia Yusuf, wewe unajua kwamba babu yako ni mchawi mkubwa sana katika kijijini kwenu. Kafara yake ya kumtoa mtoto wake ambaye ni baba yako ameshindwa, ndo alikutuma wewe utoe kafara. Sasa hivi baba yako ni msukule. Yusuf akamuuliza mganga, nisaidie. Yule mganga akamwambia, sina cha kukusaidia, maana huyo mzimu wa baba yako upo na hasira nyingi kwa baba yake ambaye ni babu yako. Amekusamehe kwa sababu ulifanya mambo usiyoyajua, kwa sababu yule babu alikupulizia unga usoni kwako. Sasa fanya hivi, tuutoe huo unga ndani ya sura yako. Kipindi yule mganga ameutoa, Yusuf ndo sasa akijitambua na kushangaa yupo kwa mganga. Akamuuliza, nimefika aje hapa? Yule mganga akamhadithia Yusuf mambo yote. Yusuf alitoa machozi na kulia sana, kisha akaondoka kwa mganga huyo na kwenda kaburini kumuomba baba yake msamaha. Baba yake ametokea mbele ya Yusuf na kumwambia, Yusuf mwanangu, nimekusamehe ila uende kanisani kutoa ushuhuda na kuambia watu na ulimwengu kwamba sio kila mzazi anapenda. Yusuf alishangaa na kujiuliza, huyu mzimu naye anazingua? Kwani hapo ndo nini sasa kwamba sio kila mzazi ana penzi na mwanaye? Yusuf alikwenda kanisani na kutoa ushuhuda wote. Pasta akamwambia Yusuf, Mungu alikusamehe na alikupokea, ila watu wajifunze kwako. Yule mzimu wa baba yake alimfuata yule mzee babu yake na Yusuf kumwangamiza kabisa, na yule mzimu ukapumzika kwa amani. Onyo, sio kila mzazi ana penzi na mwanawe. Subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata mikasa ya kweli hapa Book Story. Karibuni, elimu ya kujifunza ni bure. Hatuna muda wa kupoteza kukuandalia dakika zako 5 kusikia na kujifunza. Asante, karibuni Book Story.